Wake. Ukichaguliwa shemasi, nabii anasema ukatumikia vizuri ushemasi vizuri kabisa, utapata 100% jina lako mbinguni. Mungu atujalie sana. Mungu atakuinua, atakuweka mahali pa maana zaidi katika ufalme wake. Na Paulo yeye alieleza hivi, chukueni Biblia pamoja nami, kuonyesha kwamba wapenzi wa Mungu kwenye ujumbe, mkitumikia ujumbe vizuri, kuna nafasi ambayo wakati mwingine ulikuwa nayo si nzuri, Mungu atakupandisha akuweke nafasi nzuri, kwa sababu wewe umejali sana mambo ya Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 3, tuanzie mstari mahali fulani anaposema sifa za shemasi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Amina. Alafu tutasoma kwa nabii uone shemasi, nabii anasema atapatiwa nini, kwamba kumbe katika utumishi inaweza kutoa namba fulani ikakuweka namba fulani kulingana na ulivyotumika. Tuanzie hata mstari wa 12. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao, kwa maana watendao vema kazi ya shemasi, watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Utajipatia daraja zuri, grade nzuri. Hutakuwa na grade ya chini, utapata grade ya juu. Twende kwa nabii kwamba shemasi akitumikia kazi vizuri, yeye anawekwa wapi? Usikie nabii wetu alivyosema. Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amen.
Amen. Kwenye ujumbe wa kuweka mashemasi, aya ya 6. Ofisi ya shemasi ni ofisi kubwa sana na ni heshima kubwa sana kwa Bwana kuwa shemasi kanisani. Ni heshima kubwa sana kwa Bwana kuwa shemasi kanisani. Aya 33. Ofisi hii umeshaona, wakiitumikia vizuri kwa mioyo yao yote, inawanunulia baraka kuu mbinguni. Majina yao yanakuwa 100% mbele za Mungu. Hii hapa ni jambo la heshima sana ndugu, kuchaguliwa kuwa shemasi kanisani kwenye ujumbe wa saa. Sikiliza hata sifa zao katika kitabu cha Matendo ya Mitume 6. Chagueni watu wenye kushuhudiwa mema, waliojawa na Roho Mtakatifu, wenye kujaa imani, wameshuhudiwa mema miongoni mwa waaminio. Na Bwana sasa, msimuweke yeyote kufidia nafasi. Sasa wekeni mtu wenu aliye bora kwenye hiyo nafasi. Shemasi ni msaidizi wa mchungaji na ana sifa kama mchungaji. Jina la Bwana barikiwe sana. Ni mtumishi wa Mungu kama mchungaji tu alivyo mtumishi wa Mungu. Shemasi hufundisha kanisani. Shemasi anachukua COD, anaweka watu katika utaratibu. Jina la Bwana barikiwe sana. Shemasi sio kusimamia tu watu wakaeje kwenye viti, la, ni pamoja na kulishi neno 100%, kujipatia daraja bora. Jina la Bwana barikiwe sana. Kazi hiyo inamnunulia baraka kwa Mungu, inamnunulia jina lake linakuwa 100% mbinguni. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo kumtumikia Mungu vyema kuna kutoa daraja fulani kupeleka daraja fulani. Si shemasi.